Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari bwana wameweza kulalamika sana kitendo ambacho jana Mama Dangote aliweza kukifanya ambacho naweza kukuletea pia. Mama Dangote kuposti zilikuwa ni picha za Diamond Platnumz akiwa na kina Tiffah na Nillan, na Mama Dangote akasema kwamba Tiffah Dangote, Princess Tiffah, kwa babake humwambii kitu, ni anampenda kweli kweli babake, upendo kama wote. Sasa Team Zari wakalalamika kwamba kwa nini Mama Dangote anaonyesha kama kumbagua Nillan, kwamba wote walikuwepo kwenye ile picha, alikuwepo Nillan, alikuwepo Tiffah. Kwa nini Mama Dangote aseme tu kwamba Tiffah ndo anampenda sana baba yake, lakini sio kusema Nillan na Tiffah na Nillan wanampenda kweli baba yao na huambii kitu kwa baba yao, upendo kama wote. Lakini tu akaandika Tiffah Dangote, Princess Tiffah na baba yake humwambii kitu jamani, da mapenzi kama yote. Lakini pia timu Hamisa Mobetto wakaja pia wakamvaa bibi kwamba why anaposti Tiffah na Nillan wakati Didailan hataki kumposti. Didailan hataki kumposti kwa nini wakati ni mjukuu wake? Kwa hivyo timu Hamisa na wao pia wakamvaa Mama Dangote kwa maneno makali mabaya, bibi mbaguzi, takuwa mchawi wewe, kwa nini umtaki mjukuu wako? Kwa nini unaitaki damu yako? Kwa nini sijui ni nini? Wewe ndo unampotosha Diamond, wewe sijui ndo nini. Kwa comment kama hizo pia zilikuwepo nyingi za kutosha. Sasa Mama Dangote akaona isiwe kesi, akaamua kuipiga chini ile posti, akaifuta ile posti aliyoiposti ya Diamond akiwa na watoto wake Tiffah na Nillan. Sasa timu Zari wakalalamika, wakadai hapana, kwa nini Mama Dangote afute ile posti eti kisa timu Hamisa Mobetto wamekomenti vibaya sana? Kwa nini yani? Kwa nini Mama Dangote aamue kuifuta ile posti kisa timu Hamisa Mobetto? Kwa hivyo timu Zari wakaja kaandika kwamba maskini bibi wa watu ameamua kuifuta posti ya wijukuu zake pendwa kwa sababu ya matusi na komenti za Timpugi. Anasema you people you need to move on. Nyie watu mnatakiwa ku move on. It's too much. Why forcing things? Kwa nini mna force vitu? Let her be. Idiot. Stupid. Kwa hiyo maana yake timu Zazi Boss Lady wanawaambia timu Hamisa kwamba kwa nini mnalazimisha vitu? Kwa nini mna force vitu? Kwa nini kama hapendwi hapendwi tu? Why mforce vitu? Kwa nini mlazimishe vitu? Why? Unajua zile. Kwa hivyo timu Hamisa wakamfanya Mama Dangote kufuta ile posti. Sasa timu Zari malalamika kweli kwa sababu kwamba yani mpaka kero akiwa posti tu wajukuu zake wa South Africa wanajazana kwenye comment na kuongea upumbavu. Sipendi mimi. Timu Zari bwana ni hatari. Hii vita ya timu Zari na timu Hamisa sijui itaisha lini. Kwa sababu ni vita ambayo na miaka mingi sana. Lakini mpaka leo haijapatikana hitimisho ni nini. Yaani ni wanapozana tu, wanatukanana, akiibuka tena matukio fulani fulani wanayovana tena, akipotea tena yale matukio tena wanapoteziana, yakiibuka tena matukio fulani wanavana tena. Kwa hiyo yani wameshakuwa hivyo wao. Yakaja akasema kwamba asinge delete angefunga comment. Mijitu kama hiyo ni kuifungia tu comment. Yakaja akasema kwamba you mean Mama Dangote had to delete the post. Yakaja akasema imagine wamemwataki sana bla bla, sijui ataweka wapi sura yake. The Pugi kid looks like her. Yakaja akasema kwamba wawe kwamba so hapa anasema timu Hamisa walianza kumwataki Mama Dangote kwamba utaweka wapi sura yako?
Dylan anafanana na wewe kila kitu, utaweka wapi sura yako wewe? Dylan anafanana na wewe kwenye kila kitu, alafu namkataa, utaweka wapi sura yako? Sasa huyu hapa anasema walianza kumwataki kwa mambo kama yale, akaamua potelea mbali, wacha nifute hii post. Huyu akasema kwamba if their own mother can bear it all, why not the grandmother? Anasema the grandmother anasema the grandmother love and strong for her grandkids. So huyu hapa anasema kama mama yao yeye anaweza kuvumilia matusi yote ya timu Hamisa, kwa nini bibi asiweze? Kama mama yao watoto ambaye ni Zari Boss Lady anaweza akavumilia na amevumilia matusi yote ya timu Hamisa, kwa nini bibi asiweze? So huyu hapa anasema kwani upendo wa bibi kwa watoto wake sio mkubwa kiasi hicho cha kwamba aweze kuvumilia matusi kutoka kwa watu wasiopenda. Huyu akaja akasema kwamba yani she can't enjoy posting her beautiful grandkids like these people. Kwamba bwana bibi wanashindwa kumwacha kabisa, enjoy kuposti watoto wake wanaowapenda, wajukuu zake anaowapenda, kwa sababu ya watu tu baadhi. Huyu akasema kwamba yani hawa sijui wakoje, wanakera kweli. Kwa sababu kwamba yani hawataki kumove on, ukoo umejaa, wanalazimisha tu, yani hawatakiwi, lakini wapo tu wanaforce mambo. Kwamba bwana timu Hamisa wameshindwa kumove on, ukoo umejaa, lakini wao wapo tu kulazimisha na kuforce mambo. Hawatakiwi kwenye ukoo, lakini wao wapo tu kulazimisha na kuforce mambo.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.